Akivaa kimini mke wangu inawahusu nini? Akivaa kikuku ndugu zangu inawauma nini? Mwaongea ongea ongea, mwaongea sana. Mwaongea ongea ongea, mwaongea sana. Wananita fala, wananita zoba, lakini mjue nampenda yeye. Fala wa mapenzi huyo, wege mtozeni huyo, mjinga wa mapenzi huyo, huyo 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 huyo. Bila kitanda umejibu hata chini tutalala. Bila chakula hata dagaa umejibu tutakula. Yeye anaitwa AB Skills, au sio bwana? Nipo kwenye PTV Tanzania, usitoke hapo babu. AB Skills.
Kamera ina zoom, unaona mtu anavuta domo na domo la mate lile, hata harufu ya ugoro hamna mle. Hata harufu ya ugoro hamna mle. Unataka ukao kwa domo la mate rafiki yangu, madem zetu hawa.
Mimi ninachomkubali Diamond. Diamond yupo kama yule sungura alikuwa anarukia rukia nani ndizi. Akizikosa anasema sitaki mbichi hizi. Yaani Diamond akishakupa kisogo, amekupa kisogo. Hicho ndo ninachomkubali Simba. Simba akikupa kisogo, yani akiachana na mwanamke, kaachana na mwanamke. Hakuna talaka rejea. Yaani kwa Diamond hakuna talaka rejea.
Rejea hii.
Ah, hicho ndo Simba. Katika vitu navyo vi appreciate kwa Simba, Diamond ananikosha hapo tu. Hana talaka rejea. Akikuacha amekuacha. Sasa Zuchu kaachwa kaachwa. Zuchu kaachwa kaachwa jumla jumla.
Kaachwa kaachwa tena.
Jumla jumla. Yaani pale hakuna talaka rejea.
Kwa hiyo ile ngoma ya Litawachoma huenda sasa ngoma imerejea kwa upande wake.
Sasa kila unachokiimba wewe unajichunguza vizuri. Inaweza kama vinarudi kwako, baadaye vinaanza kukupiga wewe.
Litawachoma.
Choma sana.
Irudiwe.
Na itawachoma sana, itawauma. Leo Zuchu inakuchoma. Fantana anakuchoma. Hatari baba.
Nakumbuka baada ya Diamond Platnumz kumladenda Fantana, Zuchu akaposti picha ile kama akiwa anaonesha kijungu hivi kwamba na mimi nimo.
Ataumia sana Zuchu. Mimi naambia Zuchu ataumia sana. Na watu ambao wako karibu na Zuchu wasimwache Zuchu akawa peke yake. Kipindi hiki ni kipindi ambacho Zuchu anapitia wakati mgumu. Wawe karibu naye, wahakikishe wanampa faraja.
Monde anakula maisha sasa, mtoto mzuri kajiachia au vipi? Safi tu, nimeenjoy clip moja safi sana yani. Kama ameamua kula maisha. Sijui unanielewa. Mwache yale maisha, yale ndo anakula maisha, ametafuta, imepatikana, inazunguka, inapoingia kula maisha, acha nile maisha. Hakuna maisha yenye mema matupu, uongo bro. Kwa namna moja ama nyingine, unajua asikwambie mtu, mwanamke anavutia asilimia kubwa body. Sawa? Sura unaizoea wewe. Lakini mwili wake wewe ndo unakusisimua. Sasa anapokuwa ndani, asiwe mwingi, asiwe mdogo. Akawe kati kati. Ukimbeba anabebeka, hata ukitaka kumgeuza jimu, haina haja ya kwenda chuma.
Kucheza naye.
Umeona mtoto ule, mtoto mbichi amejaa nyama ngumu, unaiona kabisa hata ukigusa mtoto mbichi unamuona everything is alright. Chibu kala maisha. Big up sana. Kama umeamua kula maisha kula, usijaribu. Mimi na hela nishazeeka, nywele nyeupe na nini, naendaje kuchukua bibi? Kwani Zarina demu mbaya yule? Demu mkali tu, lakini tuzungumzie ukweli, yule shangazi yangu.
Kali.
Zarina, tuwe wa kweli tu. Au vipi? Sio mwanamke mbaya, ni mwanamke mzuri, lakini ana level zake, sio kama Chibu. Yaani Zari akisimama na Diamond rudi pale pale, bado Zarina anaonekana mkubwa. Yes, ni mtu mzima, simaanishi bibi, lakini yule ni shangazi yangu. Kwa hiyo Chibu anapita kwenye level fulani sasa za watoto.
Kwa hiyo hii piece ndio size kabisa ya Mondi.
Anakula maisha. Sina maana kwamba labda kwamba awe mkewe, hapana, ila kama tumeamua kuenjoy, ana enjoy. Yes, ana enjoy. Kuna kitu una enjoy, ni mchizi ana enjoy maisha. Wewe angalia tu hata wakati anakula mate yani. Unaona mdomo kabisa mtamu sana kula mate, hata wewe unakutamanisha. So unataka kula mate mwanamke, mdomo umefinyana finyana rafiki yangu, huku kovu kama kibega huku. Unaona mtoto, unaona mdomo ule mpaka kamera ina zoom, unaona mtu anavuta domo lile, domo la mate lile, hata harufu ya ugoro hamna mle. Unataka ukao kwa domo la mate rafiki yangu, madem zetu hawa. Unaona kabisa, wewe umeona, ni haina nongwa. Yaani kile kimeumiza, kimegusa mpaka ukiona tukio lako wewe la kimahusiano limemgusa mpaka mpenzi wako ambaye hata alikuwa ex wako huko, likamgusa kalijia juu, limegusa hadi moyo, hiyo kitu ni sumu.
Yaani hata shangazi yangu Zalina amechungulia hapa akaona da, hii toto ni sumu. Sumu yani. Yaani yule ukimfunga kitambaa ukakaa huku unaweza ukawa unamwangalia tu unajiuliza uliza huku. Unajiuliza uliza huku. Kuna picha moja nimeiona ile mtoto ana bikini, anasidilia juu, afu ameachiachia, ana vitatu vya kugusa tu vya kunusa, yani vya kukuita vile. Sio vya kuzagaa zagaa kama tunafanya biashara, hapana. Amegusa kidogo kilichungulia, unaona da, natamani kuona lingine, kumbe ndo limeishia hapo hapo hilo tatu. Mtoto mmoja hivi, da, sisi hata nimzungumzieje, mimi na mke nimeoa unajua. Yes, kwa hiyo nisije mke wangu hapana, kawaida tu tunapamba vitu vya watu. Yes, ukweli uwe ukweli.
Anaitwa Fantana yule kutoka Ghana yule.
Anaitwa hilo jina tu Nyamwezi yani Fantana. Hakana para wanazona na Fantana. Hatari sana mshikaji wangu, yule mtoto mzuri Chibu bwana da. Nimeenjoy kiukweli. Sijawahi kuona clip kama ile kwa Diamond Platnumz.
Niwahi kuona Diamond akifanya vitu kama vile
Nikifanya vitu kama vile. Nilivyokuja kuangalia kwenye simu yangu nikaingia mara mbili mbili, nikazoom, nikazoom, nikasema hapana, hii wameedit. Nikaendelea kusubiri, nikawa naingia blog hadi blog, sehemu hadi sehemu, natafuta huu kweli. Hatimaye nikaja nikabaini kwa mtu wangu wa karibu zaidi. Yes, katika watu nyinyi watu wa habari habari, nikaamini kumbe hili swala ni kweli. Nilivyokuja kuliamini tu kama hili swala ni kweli, lilinifurahisha, nikapata akili. Ndio maana mshikaji ameamua kujiachia, hamna mchawi. Mchawi pale hawezi kuloga. Chibu pale kalogeka na yule mtoto kalogeka. Pale Chibu kalogeka kama kwa kula bata tu na stare pale amelogeka, ndio maana ameamua kufanya vile.
Chibu.
Yes, ila kama misimamo yake kula bata, hata yule pia baadaye atamuona kawaida, anaendelea na maisha yake. Ila kama misimamo yake kufanya maisha yote na yanawezekana. Yes.
Kwa hiyo Diamond kwenye kuigiza yuko vizuri kabisa.
Ila hajaigiza bro.
Hapo kwenye kuigiza pale.
Sasa hata lakini maisha yale aliyofanya pale ni maisha fulani yani ya kihalisia zaidi yani. Yani ya kihalisia zaidi. Nimemwona kabisa kwamba Chibu hata sijui nizungumzieje. Kwa hiyo ile ni movie wenyewe wanaicheza, si ndio?
Ile ni wanasema sasa hivi ile ni season ya pili ile.
Pale sio pa movie pale. Kibongo bongo ile imezidi zaidi ya movie ile bro. Yes, ile zaidi ya movie.
Lakini wengi wamemkosoa Diamond Platnumz kwamba sasa hivi kwenye muziki Diamond Platnumz ameisha. Diamond Platnumz sasa hivi anafaa kwenye kuigiza, na ndio maana unaona kabisa kwenye kuigiza jamaa anajituma kweli kweli. Madenda mwanzo mwisho.
Ufahamu wako ulipoishia utaishia hapo hapo. Kwa sababu wewe haiwezekani leo umepata kazi daktari, umetibu kwenye hospitali ya private mpaka unakuja kuzeeka, unastafu kazi, hauna duka la madawa nyumbani kwako, wala hauna zahanati ya kwako binafsi. Hata kama uwe fundi seremala, hauna hata kiofisi, wewe utakuwa umefeli kwa namna moja ama nyingine. Diamond huwezi kuniambia ameisha kwenye mziki, wakati amefanya huo mziki watoto wake bado, wadogo zake bado, wadogo zake wanakuja kwenye huo mziki, wanafanya, wanafika kutafuta level zake yeye. Yeye lazima apambanie vitu vingine, kwa sababu hata umri pia unasogea, anazidi kuinvest. Yaani pale anawekeza Chibu, anaongeza sanaa, anaongeza wigo wa kibiashara, anajitanua.
Kwanza anawekeza kwenye mapenzi ama kwenye kazi?
Kama umeniambia anacheza movie, anawekeza kwenye kazi. Anawekeza kwenye kazi. Kwani hatujaona akina Dofu, akina Dolph Lundgren, akina Arnold Schwarzenegger, akina Van Damme, akina Jean Claude Van Damme. Tumeona watu wanacheza movie, wanafanya mambo kama yale, lakini si wamepata mafanikio. Ile inategemea umewekwa clip ya aina gani. Kama ni movie, no sweat, mchizi anatanua wigo wewe mwenyewe, yani kama movie imeenda ile. Yani kama movie unaniambia ile Chibu kama movie imepenya. Yani vibaya mno. Yani ile clip kama ni movie imepenya. Haina nongwa, sina tatizo nayo. Sasa ulitaka afanyaje? Angekosea angesemaje? Angekosea, amepatia Chibu lile kama ni movie babu limepenya. Yani ametekenya Chibu, yuko vizuri na hajaishiwa kimziki.
Kwa hiyo watu waendelee kuumia tu.
Na wataumia sana mshikaji kama ana kichwa cha kutanua namna ile kufikiria afanye nini. Yani anafanya kitu ambacho kiko wazi kinahitajika, na mimi ndo nilikuwa nategemea hivyo aongeze kufanya vitu, afanye vitu Chibu. Yani nilikuwa nataka kwamba asikae na kuangalia mziki tu wakati ameshajua kuna wadogo zake wadogo wadogo na kuna vizazi vyao wadogo zake. Yeye atafanya kazi ngumu sana kutaka kuwachukua wadogo zake fulani au wadogo zake yeye, kwa sababu umri wake unakimbia na mashabiki zake pia wanasogea. Kuna sehemu inabidi awafikishe mashabiki zake. Kama watatokea watoto kuwa mashabiki zake wataongezeka tu.
Lakini ameshajua mwenyewe kwamba watoto wadogo wanachipukia, wanafanya vitu tofauti ambavyo vinaendana na watoto wadogo wa kisasa. Mimi siwezi kufanya vitu kama hivyo. Nategemea niingie sehemu nyingine. Na ndio maana anazidi kutanua wigo wake wa kibiashara na wa kikazi pia kufikia huko. Ila mwisho wa siku kama mziki umekaa sehemu yake ya damu, utasikia tu ngoma zinagongwa, maisha yanaendelea. Yes.
Mondi huyo.
Chibu mimi nampa big up sana. Da, ile ngoma kama ni movie imepenya, walipomweka au waandaaji, madirector nani kwamba kaa hapa fanya kitu hiki, ndio mfumo wa movie.
Kwenye sini pale.
Hiyo sini yao walomweka akamwambia tunahitaji ufanye hiki na hiki na hiki na hiki. Wana akili afu wamejua tumweke wapi afiti. Sasa ulitaka kuniambia leo hii Diamond umchukue ukamweke kwenye sini huko kijijini huko analima amevaa nguo ya kuchanika chanika kibongo bongo, bado asingebeba ule uhalisia ule kwamba ni unaonekana kabisa umejivalisha mpaka kwenye ubongo wangu mimi unanijia kwamba amevaa, hata kama kitu kinataka kufanana, lakini walipomweka anafanana napo kibata zaidi. Yes, hela nayo, maisha mengine yanaendelea. Yes.
Sawa, kwa hiyo Zari alivyoumia mzee ukasema Zari kama hajitambui hivi.
Ah, dadangu bwana, shangazi yangu bwana, nimesikia shangazi yangu ameumia, shangazi yangu bwana, nazisikia sikia tu kwenye mitandao mbona nini nini na maganini yaje zile nazisikia shangazi yangu ameguswa, sijai kumuona ameguswa Zarina juu ya hili jambo. Sijai kumuona. Unajua Zarina ni mtu fulani, ndio maana nikakwambia mkubwa, mkubwa kiakili, anaishi kwa kujitambua sana. Yaani ukilisikia neno kwa Zarina lisikilize kwa umakini sana. Yaani mimi nilivyoona tu amenini nikajua kweli hili jambo ni zito na uzito wake liko pale. Hata Zarina mwenyewe ana macho, akiangalia ile kazi inamsisimua. Unajua mwenyewe anashtuka. Unaona?
Akivaa kimini mke wangu inawahusu nini? Akivaa kikuku ndugu zangu inawauma nini? Mwaongea ongea ongea, mwaongea sana. Mwaongea ongea ongea, mwaongea sana. Wananiita fala, wananiita zoba, lakini mjue nampenda yeye. Fala wa mapenzi huyo, wege mtozeni huyo, mjinga wa mapenzi huyo, huyo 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 huyo. Bila kitanda umejibu hata chini tutalala. Bila chakula hata dagaa umejibu tutakula. Yeye anaitwa AB Skills, au sio bwana? Nipo kwenye PTV Tanzania, usitoke hapo babu. AB Skills